Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Mi naamini kwamba Yanga wanataka kufanya makosa ambayo hata Simba waliwahi kuyafanya na sasa wamefanyia marekebisho. Wapenda mpira ni wasahaulifu kikweli, huenda ni kutokana na mambo mengi yanayotokea kwa muda mfupi. Kawaida michezo inakwenda haraka sana na mambo yanajitokeza mfululizo, hivyo inasababisha watu kutupia akili zao kwa muda mwingi sehemu hiyo. Mfano, timu sasa zinacheza mechi za Kombe la Shirikisho. Wakati huo huo, gumzo la usajili, ikiwa ni siku chache baada ya Simba kumaliza kutengeneza na kuzindua viwanja vyake vya mazoezi. Kumbuka wakati huo huo wachezaji wa kimataifa kadhaa wa Yanga waliamua kujiondoa na kuzua gumzo kubwa. Yanga wakaanza kusajili na kampeni kadhaa za kuwasahaulisha mashabiki wao, ikiwemo ile kampeni ya kuwapoza kwamba huenda wakamalizana na kocha Patrick Aussems ambaye alikuwa akiinoa Simba Sport Club. Mara mambo tu yamekwenda kwa kasi sana na ni mengi kwa kweli ukiangalia. Hii inawezekana kuchangia kusahaulisha mambo mengi kama ambavyo nimesema. Nilichokilenga basi ni kuwakumbusha ni baada ya kuona mashabiki wa Yanga wakiwa na furaha kweli wakati timu yao ikisajili mfululizo wakati wa dirisha dogo la usajili ambalo sasa liko wazi. Yanga inasajili wachezaji ama iliweza kusajili wachezaji mfululizo, mfano vile Ditram Nchimbi kutoka Polisi Tanzania lakini pia imemrejesha Haruna Niyonzima kutokea AS Kigali ya Rwanda, imemsajili Adeyum Saleh kutokea JKT Tanzania. Bado inaendelea na usajili kwa ajili ya kikosi chake ikiwa tayari kuendelea kupata wachezaji wapya, na maana yake basi huenda wanaweza kufikia watano kwa ajili ya dirisha hilo dogo tu la usajili, kitu ambacho kwa kweli sio cha kawaida. Kama unakumbuka walioondoka ni kama vile Sadney Urikhob pamoja na Juma Balinya, pia walizua gumzo ama walikuwa gumzo wakati Yanga wakifanya usajili kama huo. Leo wameondoka wakiwa hawajaonyesha lolote na inaonekana kama kila upande una tatizo, uongozi ukisema hawakufanya vizuri na wao wakisema hawakuwa wakilipwa na kupatiwa stahiki zao. Wakati wanaondoka hao, basi Yanga tayari walimtimua kocha wao Mwinyi Zahera kwa madai kuwa alishindwa kuonyesha kiwango bora, lakini baadaye wachezaji wakadai hawakuwa wakilipwa mishahara na hili lilionekana likichangia kwa asilimia fulani. Maana yake bado kuna tatizo ndani. Wakati linapatiwa ufumbuzi, Yanga wanarudia kufanya usajili mpana kwa muda mfupi. Hii maana yake wataingiza presha ndani ya kikosi na wachezaji wanaokuja wengi hawajazoeana vizuri na wenzao, watahitaji muda. Wasipovumiliwa watawapa presha na stress, mwisho wataonekana hawawezi kufanya vizuri. Niyonzima ni fundi hasa, lakini anakutana na Yanga si ile ambayo yeye alikuwa akicheza nayo. Atahitaji angalau muda kidogo, hata kama atafanya vizuri katika mechi ya kwanza. Hali kadhalika kwa Nchimbi, lakini pia kwa Adeyum. Angalia hata Simba walifanya kosa kama hili, wachezaji waliochangia kikosi chao kusimama kama Emmanuel Okwi na James Kotei walikubali waondoke, wakasajili wa Brazil watatu ambao wanaanza kuonyesha kiwango chao taratibu. Unaona, Simba nao walikuwa na usajili mpana kwa kuwa pamoja na Wabrazili watatu, lakini pia waliweza kumsajili Sharaf Eldin Shiboub kutokea Sudani, wakamsajili Francis Kahata kutokea Kenya, wakamsajili Deogratias Kanda kutokea DR Congo, wachezaji watano wa kigeni kwa wakati mmoja. Hii nao imemsumbua sana Simba ama mnyama, na ndio maana kumekuwa na malalamiko ya kiwango. Kawaida wachezaji wanahitaji mambo mengi katika kikosi kipya ili kuanza kuonyesha kiwango. Mojawapo ni kuzoea mifumo ya kikosi, mahitaji ya kocha, aina ya wachezaji anaocheza nao, na ikiwezekana aina ya timu anazokutana nazo ambazo ndizo zinajenga aina ya ligi anayoichezea. Wachezaji wamefanikiwa kuanza na kwenda vizuri. Hawa ni aina ya wachezaji wachache ambao huzoea maeneo mapya kwa wepesi na wamekuwa wa aina Hiyo sawa na Meddie Kagere wa Simba ambaye hata alipotoka Polisi Rwanda kwenda Gor Mahia ya Kenya alifanya hivyo. Baadaye alipotua Simba basi mambo yakaenda hivyo hivyo pia. Wachezaji hao wataanza kuonekana taratibu kama ambavyo tumeona. Ndiyo maana unaona Simba wameshalishtukia swala hili katika dirisha dogo, wamekaa kimya na taarifa zikieleza wanamtaka forward mmoja tu ili wasonge mbele. Kuna haja ya viongozi kuwa makini wakati wa usajili, wakiangalia mambo muhimu na kujali masuala ya ufundi badala ya siasa za kuwafurahisha mashabiki, kuwataka wajisikie vizuri. Viongozi waangalie ABC za soka zinasemaje na si kuangalia kwa kuwa kuna uwezekano wa fedha basi kufanyike kila kitu mradi mashabiki wao wafurahi sana. Kuna kitu ambacho wanatakiwa wajifunze, kusajili na kuwafurahisha mashabiki, lakini baadaye itawakosti kama usajili waliofanya pia. Hatimaye sasa hivi wachezaji watatu wameweza kuachwa. Kwa hivyo umakini unatakikana, ambapo wanatakiwa waangalie mbele, waangalie mifuko inasemaje, lakini pia waangalie matokeo yatakuwa ni nini mara baada ya wao kufanya hivyo. Hebu niachie maoni yako, wewe pia una mtazamo gani tofauti na wangu ambao mimi nimeweza kukusogezea hapa, lakini usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Nikutakie siku kuu iliyo njema kwako. Endelea kutufuatilia kwa habari zingine ambazo zinaendelea kutufikia na sisi tunahakikisha kwamba zitakufikia pia kwa muda na wakati. Mimi tu nikwambie ni Sport Lady Ray Kavishe, endelea kutufuatilia na kwaheri kwa sasa.